Ni Da People tena anayeunguruma kwenye microphone. Hili ni Agano la Tatu sehemu ya 6. Dharura, huruma, wema, kujali na uzembe ndio unaotuponza mpaka tunapata changamoto mbalimbali, madhira mbalimbali, tunafikwa kwa sababu ya hayo. Kijana tunaendelea kumchambua katika ulimwengu wa roho, shujaa wetu Ziudraga tuliishia akiwa mikononi mwa polisi. Ziudraga hakujipa hofu, akiamini hofu ni udhaifu wa mtu asiye na nguvu wala matumaini. Hicho ndicho kilichomfanya apuuze maono aliyoyaona kabla ya kuanza safari. Hapo ndipo alijikuta amefika mjini usiku kutokana na gari kuharibika mara nyingi njiani. Ziudraga hakupelekwa shuleni na mama yake kwa sababu alikuwa ni mtoto mwenye uelewa sana, lakini pia safari ya gari ilikuwa inaishia stendi ambapo ni karibu na shule. Vile vile mama yake alibaki akiwauguza dada zake na kushughulika na mambo ya mifugo pale nyumbani. Pia barua ambayo ilikuja pale nyumbani kwa ajili ya yeye kuripoti shule iliandikwa kwamba atakapofika stendi kuna baadhi ya walimu walichaguliwa kuja kumlaki. Lakini katika gari zote zilizofika pale, gari alilokuwemo Ziudraga halikuonekana. Vile vile yalikuja magari mengi, likabaki moja mpaka usiku ule. Ndipo wale walimu waliokuja kumpokea waliondoka wakiwa na imani kwamba labda mtoto aliahirisha safari, hivyo hawakuwa na chochote zaidi ya kuondoka, kwa maana machafuko tayari katika mji yalikuwa yamekwishaanza kutokana na uvunjifu wa amani na maandamano yaliyofanywa na wanafunzi.
Haro wewe kijana, unafanya nini hapa? Na ni usiku wa matisa huu, umetoka wapi? Na ni mtoto wa nani?
Ilikuwa ni sauti ya Afande aliyemhoji Ziudraga, naye alijibu.
Samahani afande, naitwa Ziudraga Kasongo. Nimekuja kuripoti shule. Nilichaguliwa mjini hapa na nilitegemea kupokelewa na walimu stendi, lakini kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika nimefika usiku huu, na nilipofika tu nimevamiwa, nimepigwa, nimenyang'anywa viatu, nimenyang'anywa nguo na vitu vingi kwenye begi. Ndio maana mmenikuta hapa nimekaa, sijui pa kwenda, sijui itakuwaje na sijui nini nitafanya.
Hivi we mpuuzi, unajua unaongea naye? Unajua unaongea na nani? Huo usiku unatuhusu nini sisi? Unakujaje bila wazazi na ndo kwanza unakuja mjini? Aro afande, tuliweke kwenye gari tutajibu mbele, hawa ndo wale chokora.
Hapana babangu, naomba unisikilize afande. Nyumbani kwetu kuna ugumu wa maisha na wazazi wangu hawapo wote. Baba alishafariki muda sana. Nimekuja kuanza masomo kwa kusomeshwa na serikali. Ufaulu wangu ulikidhi mimi kusomeshwa na serikali, kwani nilipata A masomo yote.
Aro we mtoto, hiyo sio sababu. Kwanza kwa nini mimi naongea na wewe unaongea unanijibu? Kutokujua sheria pia ni kukosea. Hatuwezi kukubali maelezo yako. Tutakupeleka lock up hadi wazazi wako waje. Watakuchukua baada ya uchunguzi kukamilika.
Naelewa afande, lakini naomba muelewe nia yangu ilikuwa ni nzuri. Elimu ndio njia pekee ya kuboresha maisha yangu na ya familia yangu na hata maisha ya jamii yangu nzima.
Hatuwezi kubadilisha sheria kwa sababu yako. Twende lock up. Hakuna namna. Huwezi kupingana na vyombo vya dola. Leo tunazoazoa. Kuna tukio baya limetokea. Kama kweli wewe ni mwanafunzi vitajulikana huko mbele kwa mbele.
Naombeni basi kesho mama yangu aweze kuandikiwa barua, lakini pia uongozi wa shule ambao nimechaguliwa hapa. Nina fomu za shule hiyo, mtawasiliana nao, wanaweza kuwa watetezi wangu. Pia taarifa zifike kijijini, watambue nipo wapi na nini kimenikuta, kuondoa taharuki ambayo inaweza kujitokeza kijijini kwetu na pia shuleni.
Wewe usiwaze. Mimi ndo mkuu hapa na mimi ndo mkuu wa kituo. Na ndo maana nimeambatana na hawa. Acha akubebe, halafu kesho utatupa maelezo kamili. Right, ungekuwa na chochote.
Si unajua mkono hauramwi, mkono mtupu hauramwi mwanangu, ungekuwa na chochote tungekuacha, tungekupeleka mpaka shule. Lakini twende ukarare sero. Utatoka kesho, sisi tutakusaidia, kesho unatoka. Na hiyo barua tutapeleka kwa mama yako ukiwa bado uko ndani. Angalau watupe hata mbuzi, umesema ni mfugaji.
Vyovyote mnavyoweza kuamua, mimi siwezi kupinga, ilimradi usalama wangu, lakini pia taarifa kwa mama yangu na uongozi wangu wa shule. Nitashukuru kwa yote.
Maneno laini yenye busara na hekima ya Ziudraga yaliwafanya polisi wasimpige hata kofi. Walimzoa nginjanginja mpaka kwenye gari na kumpeleka kituo cha polisi. Kesho yake asubuhi waliandika barua na polisi wawili walitumwa kwenda kijijini kupeleka ujumbe. Kutokana na maelezo mtoto aliyoyatoa, lakini pia wengine walifanya upelelezi na kufuatilia kile kilichoandikwa kwenye fomu zake, yani shule aliyochaguliwa. Polisi walipofika kijijini waliuliza kwa Mzee Kasongo. Mzee Kasongo alikuwa maarufu kweli kweli kutokana na heshima aliyokuwa nayo pale kijijini, kuishi vizuri, kutatua matatizo mbalimbali ya wanakijiji. Haikuwapa shida kuuliza na kuweza kufika. Kabla ya hapo, usiku wa nyuma, Mama Ziudraga alikuwa kama na kichezo. Alikuwa akiingia ndani mara nyingi na kutoka. Aliamua kusali, kushtuka shtuka na kuwa na mambo mengi. Siku hiyo asubuhi ambapo polisi wanafika, Mama Ziudraga alikuwa nje anachambua mahindi. Walipofika pale walimsalimia, kisha wakatoa barua ambayo ilibidi aisome na kufuata maelekezo. Mama aliingia ndani akaisoma kwa uchungu na maumivu sana. Je, nini kitafata baada ya hapo? Nini hatima ya Ziudraga na nini hatima ya mama? Usikose, ungana nami tena kwenye mikrofoni Nida People TZ.